Tujengee picha jinsi Nakuru ilivyokuwa kuanzia asubuhi hadi kufikia sasa, ikizingatiwa tunaangazia swala zima linalofungamana na maandamano.
Naam, Rashid, ulivyosema ni hakika kwamba tulipo ni katikati mwa mji huu wa Nakuru, Nakuru Mashariki, ambapo tuseme tu kwamba tulipo ni mahali ambapo kulikuwa kuanzie hapa maandamano ya wale wanaazimio katika kaunti ya Nakuru, lakini mwendo wa saa 4:30 hali hiyo iliweza kutibuliwa baada ya maafisa wa usalama kuelekea mahali hapa walipokuwa wamekusanyika wakipanga kuanza safari zao za maandamano katikati mwa mji huu wa Nakuru. Mwendo wa saa 4:30 hivi kuanzia asubuhi hakukuwa na lolote, tatizo lolote au chochote kile cha kuashiria kwamba kungekuwa na maandamano au lolote lile la kutishia kulia shaka, hadi mwendo wa saa 4:30 ambapo wanaazimio walikutana mahali hapa tulipo na kuanza safari. Lakini kabla hivyo tuliona maafisa wa usalama wakirusha ile niseme tu kwamba tear gas, ile vitoa machozi, na kisa ambacho kiliwachangia wote kutawanyika, na walikuwa mahali hapa na watatu wakatiwa mbaroni. Miongoni mwa wale ambao wameshikwa ni mmoja kwa jina Jimmy Wakikabu. Jimmy Wakikabu ni mwanasiasa katikati mwa mwanasiasa katika kaunti hii ya Nakuru aliyewania kiti cha MCA, niseme tu kwamba MCA eneo bunge eneo wodi ya Shabab mwaka jana katika uchaguzi uliopita, na ni mmoja kwa wale ambao wamekamatwa na wengine wawili ambao pia ni
Naam, tatuia radhi kidogo, naona kuna tatizo ambalo hatukuweza kupata. Eva Sasiba tueleze mengi ambayo yanaendelea katika eneo lile la Nakuru. Mtazamaji.